Bado maswali yamekuwa ni mengi sana, kila mmoja akijiuliza. Bila shaka tumeiona ile movie ambayo Kelvin alikuwa anaiongelea mara nyingi sana, ambayo inakwenda kwa jina la Superstar. Sasa kuna maswali mengi sana ambayo watu wameweza kujiuliza kuhusiana na hii movie, especially wengi wamebakiwa kuwa na mshangao kuhusiana na mmoja wa wahusika waliopo mle ndani. Bila shaka namzungumzia Tinah, lakini pia kuna swala la Loveness hapa. Sasa kabla sijakwambia ni nini hasa ambacho watu wengi wameweza kushangazwa nacho, lakini pia majibu yake ama ufafanuzi wake ukoje ukoje, mimi nachokuomba tumia sekunde moja tu kubonyeza neno subscribe hapo chini ya hii video. Najua pia watu wengi walikuwa wanatamani sana Loveness aweze kuwepo mle ndani kwenye ile filamu. Sasa kama na wewe ni miongoni mwa hao watu ambao mlikuwa mnasubiri kwa hamu sana kumuona pengine Loveness aweze kuwepo kwenye hiyo filamu, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe, lakini pia nitakwambia nini hasa ambacho kimeweza kutoka kwa Loveness kama jibu juu ya uwepo wake kwenye hiyo series ya Superstar. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe, channel namba moja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba nakupa updates zote juu ya kile ambacho wewe kama shabiki unastahili kukipata kuhusiana na mastaa wako wote ambao unawapenda sana. Sasa kama ambavyo niliwahi kusema huko nyuma ni kwamba Loveness kwenye ile filamu ya Superstar hakuwepo, hatakuwepo mwanzoni, na ni kweli imekuwa hivyo. Na baya zaidi ama cha kushangaza zaidi ni kwamba moja ya wahusika kutoka Donta ambao wapo kwenye ile series ya Superstar ni Tinah. Sasa hii kitu imeibua maswali mengi sana, watu wengi wakawa wanajiuliza maswali kwamba kwa nini Tinah lakini sio Loveness? Hili ni moja ya swali ambalo watu wengi wameonekana kuwa na doubt sana, ama kila mmoja amekuwa na wasiwasi sana kwamba kwa nini wasingemtoa Tinah alafu akamweka Loveness, pengine angefiti zaidi. Naomba niseme kitu kimoja tu kabisa kwamba cha kwanza kabisa niliweza kutoa sababu huko nyuma kwa nini Loveness hayupo kwenye series, nikatoa na changamoto zake na vitu kama hivyo, lakini Loveness pia alikuja kusaidia kuwajibu mashabiki kupitia ukurasa wake wa TikTok kwa kuambia kwamba kwa sasa hivi hatakuwepo, lakini huko mbele huenda akaja kuwepo katika hiyo series. Kwa hiyo hii inatokana na changamoto mbalimbali na ndio maana hatujaweza kumuona mwanzo wa hii series. So kwa wale ambao walikuwa wanauliza kwamba kwa nini Tinah sio Loveness, ni kwamba Tinah yupo kwa sababu yeye hakuwa na kipengele chochote ambacho kingemfanya akae nje ya hii series. Kwa maana Loveness pia alikuwa ni mpango wa hii series, lakini hayupo ni kutokana na kwamba changamoto alizonazo yeye za changamoto personal ama changamoto binafsi ndio zimemfanya yeye asiweze kuwepo katika hii series kwa sasa hivi, na ndio maana amekuja kuwajibu mashabiki na kusema kwamba baadaye atakuja kuwepo katika hii series ya Superstar, lakini kwa sasa hivi hatakuwepo kutokana na sababu zilizopo nje ya uwezo wake. So kwa wale ambao pengine mlikuwa mnaulizia kwamba mbona tunamuona Tinah Loveness hatumuoni, kwa nini msingemtoa Tinah mkamweka Loveness? Basi mkae mkijua kabisa kwamba kila mmoja alikuwa na nafasi yake katika hii filamu na ana nafasi yake, lakini utofauti tu ni kwamba Tinah amewahi kuingia kuanzia mwanzo kwa sababu yeye tayari nafasi yake ilishakuwepo, na Loveness nafasi yake ilikuwepo lakini na ipo, lakini hajaingia mapema kutokana na changamoto ambazo anakutana nazo. Lakini taarifa njema ni kwamba tutegemee kumwona Loveness katika episode zinazofuata za hii filamu ya Superstar. Tuambie umejiandaje kumpokea Loveness katika Superstar, na wewe ni mmoja shabiki mzuri sana wa Loveness, basi onyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe kama ni mmoja watu ambao mtakuwa na furaha sana kumwona Loveness katika hiyo filamu ya Superstar. Mimi naitwa Gabi Official, nitakuletea updates nyingi sana juu ya kile ambacho kitakuwa kinaendelea, lakini pia nitakwambia kwamba ni episode ya gani ambayo Loveness atakuja kuanzia kwenye hii series ya Superstar. Lakini point ya msingi, ili kutokukosa video yoyote inayohusu Loveness pamoja na watu wengine, basi hakikisha tu umeonyesha upendo kwa kubonyeza neno subscribe, utakometisha sana, utakomeonyesha love ya kutosha. Mimi naitwa Gabi Official, hii ni Bongo Vibe, tukutane next video.